Yes, tuko Mlimani City ambapo pia leo kuna uzinduzi wa series ama filamu mpya ambayo pia ya Patrick Kanumba. Moja kati ya mastaa ambao wameweza kufika hapa ni pamoja na Happy. Of course unajua wewe ni mwigizaji wa muda mrefu. Umekuwa ukiigiza kwenye series ya Huba, right?
No, Pazia.
Pardon?
Pazia.
Pazia. Dai bana, Huba na Pazia kama zina familia.
Yani familia.
Okay, nice. Umekuwa kimya muda mrefu sana. Sijui kitu ni umama au nini unakukipize?
Nadhani wewe ndio ufuatilii. Mimi mwenyewe siku hizi nafanya ya kwangu. Kwa hiyo na mimi na produce ya kwangu. Sema ya kwangu tunaonyesha YouTube kwa sasa hivi.
Okay, sawa, hongera. Kwanza nilikuwa naenda huko, nimeona kwenye Instagram yako, naona una tease sasa hivi kuhusiana na vitu vyako. Umekuja na tamthilia yako mpya, si ndio?
Ndio.
Kwa nini imekuwa hivi?
Unajua kuna ile mimi mwanzo nimeingia ku act nilikuwa sijui kama napenda, lakini baada ya ku act nikajua kama napenda na inabidi nifanye, inabidi ni act. So sasa kaa benchi unasubiri uitwe kwenye kazi za watu inachosha. Kwa nini nisifanye ya kwangu mwenyewe? Ndio kama ilivyo unaona sasa tumekaa tumefikiria. Ndio hivyo nafanya za kwangu na mimi.
Tamthilia yako inaonekana kwenye YouTube channel yako, si ndio?
Ndio.
Na ni mpya kabisa.
Ya, ndio ni mpya.
Ina muda gani sasa hivi?
Channel yangu ina miezi 2.
Miezi miwili.
Ya, ila siri yetu tumeweza kuposti na mwezi mmoja.
Okay. Ama mtoto anahusika mle, si ndio eh?
Kidogo.
Kidogo vipi, Happy?
Kidogo, yani kaingia kidogo, ya, sio sana, kidogo tu.
Okay. Kwa nini imekuwa kidogo, yani sio sana?
Hiyo unajua sio mwigizaji alafu hajawahi kupenda kuigiza. Labda kama nitamshawishi sasa aanze kupenda. Kwa hiyo nimemlazimisha lazimisha tu.
Okay. Ameigiza kama nani yeye kwenye tamthilia?
Kama mume wangu.
Kama mume wako, lakini kama ni kweli kweli ile, si ndio?
Yeah, kama kweli kweli.
Okay. Mmekuwa na chemistry nzuri sana, like watu ambao pia mara nyingi tunaonaga mara mmeitrafiana, mmerudiana, na navyofahamu pia familia watoto wanawa connect, na hii imepelekea pia hata yeye ahusike kwenye hiki ambacho pia unakifanya. Kwa asilimia ngapi amekuwa akikusupport kwenye kazi yako?
Kiukweli ananisupport sana. Sana, yani support nyingine siwezi hata kuelezea hapa, ila ananisupport, yani ni mtu wa kwanza ambaye ananisupport kuliko mtu mwingine yeyote. So siwezi kusema ni kwa kiasi gani, lakini ananisupport sana.
Okay. Official sasa hivi mko pamoja, sio? Hamna ugomvi ugomvi tena kama mara kwanza ambavyo ilikuwa. Mara nyingi kuna kunaga unafanya interviews na unaongea kwamba bana sio mtu ambaye pia anakusupport, sio mtu ambaye pia unahisi kwako ni sahihi. Sasa hivi official umekunjua roho.
Yeah, nimekunjua roho, ananisupport official na yeah, hatuna shida yoyote, hatuna matatizo yoyote.
Okay. Kitu gani kwa nakwamisha hapa katikati mwenye situation kama hiyo?
Binadamu tu, hatujakamilika, once in a while lazima tukosane, tugombane, lakini yeah, tumepatana, tuko sawa sasa hizi.
Okay. Hongera sana kwa mtoto pia.
Asante.
Na miezi mingapi?
Ana miezi 4.
Miezi 4.
Yeah.
Leo huko huko umemwachia nani mtoto?
Yupo na watu.
Eh?
Yupo na watu wengi.
Wakina nani sasa?
Familia. Siwezi kuwataja wote, familia.
Okay, sawa. Happy, mara nyingi kwenye interview zako ulikuwa unaliliaga sana issue ya ndoa. Na sijui Beka sasa hivi kwa sababu mko pamoja, mko vizuri, najua atakuwa ametoa tamko zuri na rasmi kabisa ambapo labda pengine utarajie ndoa. Take yake ikoje labda pale ambapo mara nyingi unamwambia kuhusiana na ndoa?
Sio angalau saizi tuna pete. Kwa hiyo yeah, inshallah itakuja ndoa.
Nione.
Sasa saizi nimeisahau nyumbani. Kwani wewe hukuona kama alishanivalisha pete?
Niliona, lakini sasa unajua kuna ule uchumba wa mara nyingi.
Iko njiani, wewe kuwa standby tu, ndoa iko njiani inakuja.
Okay. Maisha ya uzazi yakoje? Yanakufanya sometimes unashindwa kuwa busy na mambo yako mengine binafsi?
Wala mimi naendelea na mambo yangu kama kawaida. Ni maisha ni mazuri, si unaona nimeglow, nimenenepa.
Mambo ya Beka haya.
Ndio.
Anakuokotesha.
Ananitunza.
Biashara yako ya makeup inaendelea?
Yeah, naendelea. Yeah, waambie watu bado siwezi kuacha makeup, napenda sana sana.
Okay. Sawa, nafahamu pamoja na kwamba unaigiza, lakini pia sometimes huwa unatumika kama video vixen. Nakumbuka mara ya mwisho umetumika kwenye video yake ya Beka, si ndio? Vipi ikoje labda kibiashara kwako? Kuna baadhi ya mastaa wengine ambao wanakuhitaji pia kutoka kwenye video zako, video zao I mean. Na nakumbuka pia mara ya mwisho ulitokea kwenye video ya Harmonize. I mean ulifanya kazi na Harmonize, ndio? Ikaleta mtafaruku kidogo. Biashara ikoje hapa hasa unapokuja issue ya familia?
Mimi kiukweli uvixen sio vitu vyangu. Yaani ukiona nimefanya ujue ni imetokea emergency. Hata hiyo kwenye video sio ya Harmonize iliyoleta mtafaruku.
Ilikuwa tu emergency, walinilazimisha.
Ah, wewe kulazimisha.
Yeah, walinilazimisha. Yani walishanipanga, kwamba niwe video vixen, mimi mwenyewe sina taarifa. Kwa hiyo ilikuwa nini, ni by fire by force. Nguo zetu tumeenda kutafuta juu juu huko, yani ni emergency. Mimi siwezi, yani mimi sio video vixen.
Sasa ulifanyaje kazi kwenye kazi ambayo pia unalazimishwa, sio hiari yako mwenyewe binafsi?
Yani ilifika point kwamba tulikuwa hatuna option. Kazi inabidi ifanyike, modo hakuna mwingine, ni mimi, walishapanga wenyewe. Kwa hiyo Harmonize, kwa sababu sema ilikuwa ni kuigiza, ndio maana nikubali kufanya. Kama uliona tu niliigiza ni mgonjwa, tupo kwenye ambulance, tuko hospitali. Kwa alivyonisimulia kwamba ni kazi ambayo naifanyaga, mimi ni mwigizaji. Yaani ni kuigiza, ndio maana nikaelewa. Ingekuwa mambo ya kujishaua sio kufanya kikweli singeweza. So yeah, nimetokea emergency na ni vile ni kazi ambayo naifanyaga kuact, ndio maana nilikubali kufanya. Lakini unless sasa hivi siwezi kufanya video ya sijui kukatika, sijui kufanyaje, I can't. Yeah. Siwezi.
Ah, ili kuharibia kwenye mahusiano yako kwa asilimia ngapi? Maana inasemekana Beka alianza kulalamika kipindi kile.
Hey, of course ilituachanisha miaka 3.
Ah, Harmonize chanzo.
Yeah.
Da.
Ah, sasa usimweke, yani jamani mtakuja kunigombanisha.
Ah, sio kugombanisha kwa sababu mahusiano ya kuja kati ya Harmonize na Beka Flavour sasa hivi.
Yeah, ni chanzo ni video. Sidhani kama wameshawahi tena kupiga story baadaye ile issue. Sijawahi kuwaona.
Kwa nini sasa wewe kwa sababu ulikuwa close na Harmonize, labda pengine ungewapatanisha kwa sababu ukamwambia hii ilikuwa ni kazi na nini?
I tried. Sababu mtoto wangu alikuwa na hasira. Harmonize alijaribu kabisa kuongea naye, akamwandikia barua, message ndefu kabisa ya kumuelewesha na nini. Lakini baba mtoto wangu alikuwa tayari amesha panic. Kwa hiyo saizi yuko sawa, anaelewa.
Ulikuwa unahisi labda pengine kuna cheating, alikuwa anahisi hivyo Beka kwa sababu ulienda kwa Harmonize au?
Hapana, ni ile tu kama mwanaume alikuwa anahisi kama nimemdharau, kwa nini sikumuomba ruhusa na nini, nimefanya bila kumshirikisha. Yeah, sio cheating, yeah.
Okay. Sawa. Aka ni ka mwisho au mnatarajia kuongeza tena?
Tunatarajia kuongeza.
Tena na tena. Mko vizuri.
Ndio.
Hamuoni maisha magumu.
Maisha ni magumu, lakini anyways sijakusikia ukiniuliza kuhusu kilichotuleta hapa.
Tunaenda huko.
Sio kaonekana nimekuja kujipa manini mwenyewe.
Ah, tunaelekea huko, relax, tunaelekea huko, eh?
Ya kiukweli nampongeza sana OJ, kafanya kitu kikubwa sana sana. Mimi sikutegemea. Nilijua tunakuja kuangalia movie zetu za kibongo zenye zinazingua. Sijategemea ni wamefanya vitu kama vya South Africa. Tumeona mimi na wewe. Ya amenifundisha kama producer mwenzie. Namshukuru sana, I mean nampongeza sana, namtakia kila laheri kwenye safari yake mpya ya uproducer. Tuko nyuma yake.
Okay. Series inaendelea na episode kadhaa tu ndo zimetoka. Do you wish kuonekana kwa labda kwenye movie yetu, I mean series mpya?
Akinihitaji, yeah, why not?
Na ni biashara hapa, sio mambo ya kifamilia tena.
Of course ni biashara kwa sababu hata yeye wataenda kutengeneza hela huko. Tutaongea kibiashara. Unajua hiyo tunamalizanaje.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa ajili ya time yako Happy.
Asante.
Ah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.